Inasemekana kwamba kwa upande wa Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki mambo ni magumu vibaya sana kiasi kwamba lolote linaweza likatokea kuhusiana na ndoa yao. Hebu msikilize hapa Maimartha kile ambacho aliweza kukizungumza kuhusiana na hali halisi ambayo inaendelea kwa upande wa Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki, alafu mimi nitarejea hapa kwa ajili yako. Naomba nikukumbushe, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, alafu msikilize hapa Maimartha, kisha narejea hapa kwa ajili yako.
He, maana inasemekana Aziz Ki anamsumbua vipi? Anampeleka puta, anampeleka spidi, hana hamu Hamisa. He, Hamisa, mambo makubwa haya. Hii ndoa Ng'ombe walikuwa wangapi wale? Jamani, wasifanye hivyo jamani, wakubwa mpo wapi? Embu wasuluhisheni hawa watoto jamani. Ndoa ilikuwa sio ya mchezo, harusi ilifana. Kina Karima Stuli wakashona sare. Embu amkeni, amkeni jamani, amkeni, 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 amkeni jamani. Inasemekana Hamisa Mobetto anateswa huko, ananyanyasika huko kwenye ndoa yake. Ndoa ya mwanamitindo Hamisa Mobetto na Aziz Ki jamani, imeingia kwenye mgogoro mzito. By the way, kwa sasa kila mtu anafanya kazi zake. Aziz Ki yupo na Ittihad Sports Club na Hamisa Mobetto anaendelea na balozi zake, lakini kwa sasa ameingia nchini China. Yanayozungumzwa ni mengi, lakini la kuambiwa na kuamini kwa sasa, elewa tu watu hawa wako kwenye gogoro. Inasemekana kama ambavyo tunawafahamu wacheza mpira, unaambiwa imekuwa ni mtihani mkubwa sana. Kuna klabu moja hapa jijini huwa wanakutana akiwa hapa nchini Tanzania wanatengeneza kabisa sehemu yao ya kukaa na warembo wamekuwa wakikaribishwa pale, kila mtu na wake. Sasa vitendo kama hivyo Hamisa vinamuuma sana. Inasemekana Hamisa amepigana sana mpaka ndoa yake kufika hapa ilipo, ila sasa si mnawafahamu wacheza mpira eh? Jamani, inasemekana Hamisa asilaumiwe kama likitokea la kutokea eh? Inasemwa kwamba alaumiwe Aziz Ki. Inasemekana Aziz Ki yeye ndio asikii dudu wala mende, kwani kila kukicha video zake, picha za siri akiwa na wapenzi wake zinazidi kuzagaa mitandaoni, lakini Aziz Ki mwenyewe aliikanusha vitu ambavyo vinamkera sana mwanamitindo Hamisa Mobetto. Wajuzi wa mambo wanasema ikitokea ndoa hii ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto ikavunjika, Hamisa asilaumiwe. Inasemekana kwamba Azizi huenda atakuwa yeye mwenyewe ameivunja ndoa yake kwa mikono yake.
Sasa kama ambavyo umeweza kumsikia Maimartha ameweza kusimulia vizuri kabisa kuhusiana na situation iliyopo kwa upande wa Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Imekuwa ni mapema sana, of course ndoa yao haina muda mrefu sana, hata miaka 2 bado ni kama vile haijafika, lakini tayari tumeshaona kwamba hali halisi ipo kama hivyo, na inavyoonekana ni kwamba Aziz Ki ndio sababu ya hayo yote ambayo yanatokea kwa sasa hivi. Sasa yawezekana ikawa ni moja ya kitu ambacho kinaweza kikamvunja moyo Hamisa Mobetto kwa kiasi kikubwa, kama ikatokea ndoa imevunjika kwelikweli, kwa sababu ni moja ya kitu ambacho watu wengi walikuwa hawatarajii, na inaonekana kabisa ni dhahiri kwamba mambo ndivyo sivyo, yani mambo hayako vizuri kabisa kwa upande wao. Lakini komenti yako ni ipi kuhusiana na hiki? Unadhani inawezekana ikawa kweli kosa ni la Aziz Ki kama ambavyo inasemekana, au inawezekana tu kuna namna mambo hayajakaa sawa, lakini kila kitu kitasettle na kitakuwa fresh? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo chini, lakini usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.